Kesha la asubuhi, Disemba 4 ya mwaka wa 2024. Hebu tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tunalitukuza na kulisifu jina lako. Tunaendelea kujifunza ukuu wako. Kila wakati tumejifunza neno lako. Endelea kuyafafanua haya tujifunzayo akilini mwetu, ili tunapojifunza tuelewe tujifunzacho. Zaidi sana utembee nasi kila wakati. Tunapoenda katika shughuli zetu, Bwana nenda nasi. Tunapotembea njiani, tembea pamoja nasi. Na hata tuwapo majumbani mwetu, kuwa pamoja nasi. Bariki familia, mbariki kila mmoja anayesikia somo hili. Jina lako litukuzwe, kwani utafanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema ishara mbinguni. Mathayo 24:32 na 33 inasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Mwokozi anatoa ishara za kuja kwake, na zaidi ya hili anaweka muda ambapo ishara ya kwanza kati ya hizo itatokea. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, na watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mathayo 24:29 hadi 31. Utakapokaribia wakati wa utesaji mkuu wa upapa, Kristo alisema jua litapaswa kutiwa giza na mwezi hautapaswa kutoa mwanga wake. Kisha nyota zitapaswa kudondoka kutoka angani. Hivyo ndivyo zilivyooneshwa ishara za mwisho katika ishara za kuja kwake, ambazo kuhusiana nazo Kristo aliwaasa wanafunzi wake, myaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu. Baada ya ishara hizi, Yohana aliona kadiri tukio kubwa linalofuata lilipokaribia, mbingu zikikunjwa kama gombo, wakati dunia ikipata tetemeko, milima na visiwa vikiondolewa mahali pake. Waovu kwa hofu walitaka kutoroka kutoka katika uwepo wa Mwana wa Adamu. Lakini siku na saa ya kuja kwake Kristo hajaifunua. Wakati hasa wa kuja mara ya pili kwa Mwana wa Adamu ni siri ya Mungu. Muda si mrefu tutamwona mfalme katika uzuri wake. Muda si mrefu naye atafuta machozi yote kutoka machoni petu. Muda si mrefu atatusimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yuda 24. Hivyo alipowapa ishara za kuja kwake alisema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Luka 21 na ile aya 28. Hii ni Disemba 4 ya mwaka wa 2024. Ishara mbinguni. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.